So ndiye alisema deposit ni 9500 imepunguzwa, lakini zile anapiga nazo PR anaenda kwa kampuni anachukua.
Imepunguzwa. Sio PR, ni real.
Ah, ngoja, unaongea kama
Nuru Okanga, unajua maana ya PR?
Sio PR, no, no.
wewe umesikia nikiongelea hiyo?
Sio PR, ni real.
Sikia. Wewe umesikia nikiongea, ukiongea nikiongea.
Ukisema PR ndio tunakukataza.
Ah, sikia. Wewe sikia.
Huwezi proceed na kitu ya uongo.
Huwezi proceed na uongo.
Sikia. Sikia. Si wewe ukiwa mtu
Maana ya PR ni nini kwanza?
sikia.
Maana ya PR.
Mtu mwenye akili, si ndio ningeleta hiyo point.
Hata kwa parliament huwezi ruhusiwa kuendelea na uongo.
Haya, leta hiyo point.
Unaona, ningeleta hiyo point. Ukiwa mtu umesoma na mimi sijasoma, lazima ukuwe listening person.
Ah, haina shida. Haya, sawa.
Wewe umesoma uko na certificate hata degree uko nayo.
Hii PR, hii PR, sawa sawa. Ah, sawa PR.
Mimi sina na nina reason kukuliko.
Hii
PR ni nini?
Why?
PR ni sawa, hii PR, hii PR.
Hiyo sio reasoning, hiyo ni uongo yenye
Si uongo, mimi naongea ile kitu najua.
Haya, tumpatie muda. Haya, tueleze hiyo PR haya.
Hamwezi tuhusia poroja hapa.
Haya, sawa.
Aya, si
Haya, wewe tuuzie.
Ha? Juu mimi
Nuru aingie sasa, juu wewe ulikuwa serikali.
Wewe tuuzie.
Ingia uopoe.
ile shida nashindana na hao watu wa tutam.
Siingie hapa.
Wakati wanaongea mimi nimenyamaza.
Sasa sema tu.
Wakati mimi na raise point yangu tumbo
Simama hapa.
Alikuwa ananiuliza swali.
zinachemuka. Sijui ni kwa nini mnachemukanga.
Venye unaanza.
Juu mimi
Ukianza ni propaganda, propaganda watu walipewa.
Ona, wananiuliza swali, hata mzee ako na swali bado kwangu.
naongeanga ile kitu. Mimi naongeanga ile kitu iko kwa floor na ile kitu inaendelea.
Atarudi, acha huyo aongee kidogo. Wewe leta simu nikurekodi.
Ha? Unaona?
Ngoja ngoja Nuru amalize yake.
Mzee, ngoja nikabiliane na hao watu wa tutam niwaoshe saa hii. Hawa hawawezi osha mimi.
Ona, utaongea kuhusu Raila na Ruto leo.
Na nimekuwa nimetulia nimekusikiza sana. Mimi kama Nuru Okanga, umeongea mambo ya group na umesema kuna watu walienda sijui wakaomba makamera sijui wafanya nini sijui nini. Ukumbuke wale mandugu zetu walitoka hapa Jacaranda wakaenda State House, walienda kwa group kwa sababu waliform group, na hiyo group ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Karen Nyamu. Unajua Karen Nyamu?
Yeye ndiyo secretary wa group ama ni nani?
Nimekuuliza.
Yeye ni nani kwa hiyo group?
Unajua Karen Nyamu?
Karen Nyamu ni nani kwa hiyo group?
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Karen Nyamu ndio wale baadhi wanapanga hizo mambo ya empowerment State House.
So yeye ni member ya hiyo group.
Unasikia?
Yeye ni member ya group ya hawa.
Bwana, hizi swali ya ujinga ambao unauliza huyu jamaa.
Sikia. Sikia. Mimi ukiwa nimekuambia wewe ni mtu umesoma.
Nimekuuliza swali pia wewe.
Ndio nimekuambia Karen Nyamu ndio watu wanakaa State House kupanga mambo ya empowerment kule State House.
Nominated senator.
Aha. So yeye.
Upande wa UDA. So wacha nikufundishe siasa. Listen, keep quiet.
Huyu alienda ni anatueleza mambo ya Sasa yeye alikuwa kwa hiyo group.
Sasa mimi naongea.
Sawa, ako sawa.
Mimi sikia.
UDA na ODM. Sasa siwache huyu ajibu basi.
Wacha Okanga ako sawa.
Mimi niko tu sawa. Wacha tu mimi ni raise point zangu.
Haya sawa, weka point yako.
Na mjukuu pia ataongea juu alienda.
Yes.
Mnapokuja hapa porojo kusema ya kwamba ati wale watu walienda huko hawakuwa na ajenda yoyote ama hawakuomba kitu yoyote, mnadanganya wananchi na mnadanganya Kenya mzima, kwa sababu hizi vitu zinaonekana Kenya mzima. Hawa kina mjukuu ndio uingie State House, sio hivi hivi.
Si hivi hivi.
Hiyo inafaa ujue, lazima jina yako ipurupiwe, ukuwe na ID, na ukishafika kwa gate kuna ile tag unapewa uingie pale.
My friend. Lazima kuwe na system.
Number 2, wakati hiyo list inatengenezwa inapelekwa State House kwa rais, anaambiwa leo niko na wageni 20,000 ama 10,000.
Yes.
Anakuwa na budget ya watu 10,000 ama 20. Uongo ama ukweli?
Endelea, ni ukweli.
Kweli. So ukikuja kuambia watu ati wale watu walienda hawakuwa na agenda, unadanganya. Kwa nini mimi nimesema pikipiki zile zilikuwa State House? Ruto alienda kwa kampuni akachukua, kapeleka pale State House, apige nayo PR na vijana kisha arudishe.
Wewe ndio uko na PR.
Huyu mjukuu alitoka State House saa 2 na dakika 10, kama pikipiki zote bado ziko State House. Afuta kufika huku kila mtu ameenda, wana post kwa Ruto, ana post kwa page yake anasema ati pikipiki zilipeanwa na zilitoka kwa gate A.
Kwa peji yake.
Gate A ni ya mapresident kutoka peke yake. Number 3, wakati tulikuja hapa Jacaranda tukauliza
Huyu jamaa ana mislead watu.
Hakuna kumisili, tulia tu.
si wacha tu niongee.
Si tunakuambia. Time ni yako.
Wacha kuwa silolana.
Wacha huyu jamaa. Okay, okay.
Wewe ni silolana.
Sawa.
Nataka turekebishane.
Mahali imekushinda nitakuchukua.
Nataka turekebishane.
Wewe ni silolana.
Nataka turekebishane.
Si wacha nieleze Mtauliza maswali yenu.
Not unless, not okay.
Tunajua ni uongo lakini tumemruhusu. Tunajua ni uongo.
Not unless, okay.
Tuacha tu mimi niongee kama ni uongo.
Not unless, not unless, not unless, not unless, not unless wewe ni wakili wa hawa.
Eh? Ngojea. Nani? Nani sikia? Nani sikia?
Not unless wewe ni wakili wa hapa.
Wacha mimi nieleze uongo.
Haya.
Wacha mimi nieleze uongo.
Oh, sawa.
Kuja ueleze ukweli.
Unataka tumwaibishe saa hii?
Sasa tukubali ueleze uongo.
Hebu panueni
So tukubali ueleze uongo.
Wacha mimi nieleze yangu yenye najua, wewe ueleze yenye unajua.
Haya, sawa. Sawa.
Juu wewe ukiongea mimi nilikuwa nimenyamaza.
Wache sasa propaganda, nataka tumwaibishe tu hapo saa hii.
Shida inakuanga nini?
Wacha ongee mambo yake.
So sikia.
Leo hatutawaruhusu kwa kusema uongo.
Mmemislead media sana, mmemislead Wakenya sana. Leo tuko na nyinyi.
Mimi leo tuko na nyinyi bwana.
Order.
So mnyamaze tu niongee, mtakuja kuongea.
Haya, sawa.
Ukiwa na issue beba mkono.
Eh?
Ukiwa na issue beba
Wacha tu nitoe point yangu, nikimaliza nitapea mtu wa serikali nafasi aongee na pia wananchi wakusikize. Hapa tuna debate. Na debate hatuwezi debate kama wenda simu. Lazima tu debate kama watu wako mature.
Lakini na ukweli, si ndio?
Si ndio? Wewe utaleta ukweli yako, mimi nilete uongo yangu.
Haya. Haya.
Si unaona? So wakati sisi watu wametoka State House tukakuja hapa Jacaranda, haina shida, atakuja na tutamruhusu kama yeye ni memba wa bunge ya Jacaranda.
Alafu tutaruhusu huyo jamaa kuna alipewa pikipiki pia ataongea. No. Yeye ni Mkenya bwana.
Unaona? Ngoja.
Yeye ni Mkenya.
Nani?
Bunge ni hapo
Propaganda hatutaruhusu.
Sikia.
Bunge ni hapo bwana.
Sasa hatuna debate.
Pikipiki bwana.
Sasa nimekuachia udebate.
Wewe umesema
Kulikuwa na order kwa bunge na kila mtu aongee kitu yenye anajua.
Nimekuachia kwa debate.
Sawa, sawa, kuja kuja kuja.
Kila mtu aongee kitu yenye anajua. Kama huko na State House, hujui mambo ya State House, wachana nayo.
Nimekuachia udebate.
Wacha nayo. Kuja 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 ueleze umma. Hizi propaganda hizi tunataka tumalize.
Huyu ndiye alienda, huyu ndiye.
Wacha wa debate.
Pikipiki
Ya nini sasa?
Okanga ongea mambo ya
La Mwananchi Jacaranda kwa kunipatia hii priority ili tuzungumze mambo inazungumziwa katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana, nimesikia mambo ya one term one goal. Okay, nataka mada ya kwanza nataka kucongratulate coach wa Harambee Stars Mike McCarthy.
Makati.
Mike MC Kati. Nataka kucongratulate Mike McCarthy. Mimi kama usiku wa manane palipopote huko hata ukiwa na maplayer sahii mkitrain na kucongratulate zaidi na nimerudisha shukurani, manake wewe ndio umeleta moral ya football katika Kenya yetu. Kuna wengine Kotionget ni wewe ama nipe wewe I want to congratulate our coach for McCarthy, our national team football. And my name is Siku Manane.
Kumbusha usiku mada.
Babu na Sifuna na ODM.
Babu na Sifuna.
Aya, oye, Mr. Kamau wa Kisumu, ulisema ati unateswa, unateswa. Hakuna kitu ya kuteswa. Kuna mambo zingine hata siku wa manane pia ameteswa hapa ndani internally, na nimenyamaza nayo. Naenda kwa mada sasa direct, naenda kwa viongozi, naenda kwa Sifuna. Usiku wa manane leo ako bunge la mwananchi ya Jacaranda usiku wa manane na Babu Owino. Hawajafanya makosa, hakuna makosa wamefanya, hawajaenda, hakuna makosa wamefanya.
Wajaenda kwa meeting ya baba.
Ni fresh brain ya future. Ni baba pia anajua, lakini Raila Amolo Odinga pia anajua hiyo kitu.
Anajua aje?
Lakini Babu Owino na Sifuna tunataka mtuelekeze mwanzo mpya, mwanzo mpya, manake tunaona hapa mbele kuna jambo zingine zinakuja na Sifuna omwana wa Ingo mkiwa na Babu Owino juu kulingana na kisiasa ya ground ya county ya Nairobi, ni nyinyi Ndio mnaonekana sahi, ndio mnaonekana sahi.
Eh?
Na venye wanasema ati hamkuenda kwa meeting ya UDA na ODM, kutokosa kwenda haimaanishi ati bado hatuko pamoja, bado wako tu pamoja, lakini ground ni nyinyi.